Kwanza kutekana, kuchinja watoto, kufanya biashara viungo vya watu, sio tamaduni zetu. Mimi ninaamini serikali iko macho na yoyote anayefanya hichi kitu achunguzwe, ni Mtanzania. Isije ikawa watu wanatoka kwenye nchi nyingine wanakuja kutuambukiza hapa. Isije watu wanatoka mataifa mengine wanakuja hapa kutaka biashara haramu. Ile ni biashara haramu. Mimi nina mtoto. Leo hii sina imani na mtoto wangu akiwa anatoka shule anarudi nyumbani. Why niishi hivyo? Wakati mama ameweka misingi. Hizi ni tamaduni za kipumbavu, imani za kipumbavu. Na ninajua kuna watu wanapewa imani ya kishirikina kujua viungo. Nikwambie huwezi kufanikiwa kwa imani ya viungo. Yaani hutakuwa na mwisho mzuri. Ni bora utafute hela zako kidogo kidogo kama sisi tunavyotafuta hela zetu. Makoo yanakauka msauti, lakini familia zinakula, tunajenga, tunaenjoy. Hizo pesa mnazozitaka za damu ya mtu hauwezi kuenjoy, zitakuibu. Yaani usiku utakuwa unaweseka tu. Kwa nini upate hela kuweseka? Kikubwa unatakiwa kufanya, fanyeni kazi. Na nimuombe Mheshimiwa Rais, uchunguzi ukifanyika, wakamata watu, naomba adhabu kali ipitizwe. Yaani adhabu kali. Tusiache kusema mambo ya kusema sijui uchunguzi na haujakamilika. Hawa watu wafungwe maisha. Wanazua taharuki. Serikali imeshajipanga, inaweka maendeleo. Saizi mtu unawaza ukitoka shule unamwambia dada usishuke mpaka geti lifunguliwe. Maisha gani haya?
Utumwa.
Ni utumwa, tumerudi dhama ambazo sio. Mimi nataka polisi wafanye uchunguzi. Nina wasiwasi, sio wa Tanzania. Nakataa.
Watu wengi sana wanaogopa kupeleka watoto wao shule peke yao. Yaani wana hofu kwa ujumla wake. Na haya yote wengine wanasema kwamba ni kutokana na aina ya waganga wa imani za kishirikina. Pengine lipi ambazo unaweza kuwaambia Watanzania kwa ujumla, lakini pia waganga ambao wanahusishwa na mambo haya?
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa roho wa madaraka hao. Na niwaambie yeyote anayetumia ushirikina hawezi kushinda. Nakwambia mimi ushindi. Mwana FA huyo Muheza ameshinda kwa sera. Mwana FA Uwesu kashinda kwa sera.
Sio kwa waganga.
Huwezi kushinda kwa imani ya kishirikina kuchukua viungo vya mtu kwenda kuvifanya nini sijui unasikia mara kapokonywa huyu kakatwa hiki kata. Sio tamaduni zetu, huwezi kushinda. Uroho wa madaraka, kiongozi anataka nafasi ya juu, anataka kukua, utasikia nataka kuwa protected. Protected na kitu gani? Watu wache, nimechefukwa. Mimi kama mzazi nimechefukwa. Na kwa nini mtaniharibia siku yangu je? Sitaki, siongei tena. Full stop.
KM Online TV.